Siri tena. Kilio
Hivi Kisiki, kwani lakini mimi nakupenda hutaki kunielewa.
Lecho, sio kama sikuelewi. Sikufichi mwenyewe nakupenda na upo ndani ya moyo wangu.
Ungekuwa unanipenda ile tukio la siku ile usingelifanya pale.
Nisikize nikwambie kitu. Kilichofanya siku ile sio kwamba ni mapenzi ya yule mwanamke, no. Nilichokifanya yule mwanamke aliniahidi kiasi cha pesa kwa ajili ya kulipa kodi pale nyumbani kwenu. Na unajua mama yako alivyokuwa mtata. Kama hujamletea pesa yake, aisee ni kivumbi. Kwa hiyo alivyoniletea vile, mimi nikaamua tu yani kucheza kama game fulani kumuenjoy yule mdada. Lakini mimi wala sio mpenzi wangu na wala mimi simpendi. Mimi moyo wangu uko kwako. Ninakupenda kweli kabisa kutoka ndani ya mtima wangu.
Hata kama lakini usingefanya vile, hata kama ungefanya lakini ungeniambia.
Hapana Lecho. Lecho, mimi nakupenda sana sana sana. Lecho. Yaani nusu ya maisha yangu yapo kwako. Una sura nzuri sana. Una macho mazuri. Una pua nzuri. Lipsi. Sasa mimi niende wapi? Eh? Wewe ndio wangu wa maisha. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo leo tuende wapi?
Popote.
We kichefuchefu. Haya, unajifanya siku zile wewe nani? Wewe sijui nini? Wewe nani mhesabu sensa?
We shida yako nini?
Unaingia mji kwa pupa au unajifunza?
We shida yako nini?
Labda hujui kitu kuhusu wanaume. Wanaume ni watu wa kutamani. Wewe ni alikutamani. Mwanaume ni sawa na mtoto mdogo. Pindi anapoona chakula hata atoke ameshiba. Akikiona kingine atakitamani. Na hasa kwa mabinti wa siku hizi mnavyojirahisisha. Mnashindwa kujua thamani yenu. Laiti ungejua thamani yako usingekuwa ukwenda kuchezea pale barabarani. Mimi ni mtu wa ndani.
Kutamaniwa? Huyo bwana angekuwa bwana sana kwako. Kwa nini kaja kwangu? Kafuata nini kwangu?
Ndio ujiulize alitaka nini?
Kaja kwangu kwa nini kakuacha wewe?
Unajuaje kama
Na pale kakuacha vile
nilikuwa siku za hatari nasemaje?
na kakuita ex dia ex.
Unasemaje wewe? Binti unijui? Si ndio? Waulize sio mimi, sio mtu wa kuchezea.
Eh, we.
Kaa mbali na maisha yangu, sijui umenielewa? Tusizoeane. Na siku nyingine sitaongea mara mbili. Chunga sana. Naona unaendelea kunichosha. Katuni mmoja we, pumbavu. Kikojozi mmoja we.
Haya mwanangu, unajua umenisikitisha sana. Sio tu kunisikitisha, umeniaibisha. Wewe ndio ulikuwa unaniomba kila siku hapa, mama nipangie chumba nikae karibu na chuo ili uweze kusoma kwa uhuru na amani. Mimi nikaamua kufanya hivyo. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu, nikaenda nikakupangia chumba. Ukaacha yaliyokupeleka chuoni, ukaenda kufanya chumba geto kuingiza wanaume. Mbaya zaidi, ukaenda kubeba mimba ya binamu yako. Alafu nikawa nashangaa sana. Eti Kisiki. Namwangalia ninamjua anaitwa Francis. Francis leo amekuwa Kisiki. Nyinyi watoto ni wa ajabu, mmenidhalilisha. Yaani sina hata pa kuweka uso wangu. Sasa basi, nataka uende huko kwenye chumba chako, ukabebe kila kilichokuwa cha kwako, urudishe hapa nyumbani. Na utaishi kwa matakwa yangu, kwa sheria zangu utazifuata kwenye nyumba hii.
Mama, naomba nisamehe mama.
Nimesema hivi, uende kule ulipokuwa umepanga chumba, ubebe kila kilichokuwa cha kwako, urudishe hapa nyumbani, na utasikiliza chochote nitakachokuwa nimekwambia mimi. Full stop.
Lakini mama.
Siri tena Kilio cha moyo wangu.
Kwa nini unisikilizi? Ndo kama hivyo. Nisikilize tu mimi na wewe bwana. Acha hizo bwana. Mimi na wewe bwana. Mambo gani haya? We vipi? Unanichanganya? Yaani unanichanganya kweli? Yaani unanichanganya. Mimi hata niko silika unanichanganya na mimi. Nishanunua sufuria mbili na miko miwili na paa moja. Subiri nitakupigia. Kuna wengine kama naska wengine nitakupigia.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, vipi?
Sasa mjomba, unakaa unaanza kulialia kuhusu mapenzi, wakati mimi mjomba wako ushanipa ushauri. Uone sasa hivi mimi nilivyo improve. Mimi sasa hivi nakamata, nachapa, naondoka. Sasa mjomba umekaa hapo unalia sijui nakupenda, sijui na nini. Ndio mambo gani hayo?
Lakini hayakuhusu mjomba. Nakwambiaga siku zote mimi ni mtu mzima tofauti na wewe. Kwanza imekuwaje mjomba wangu leo umevaa miwani kama Uncle Zuberi? Tena wewe anayekaa nyuma hapa. Alafu umenitupia na kidude namna hii sielewi.
Mjomba acha majungu. Yaani hizi ni mbwembwe. Afu hizi ni udambu dambu. Ngoja sikia nyimbo inasema na michezo ya kulingalinga ndoa na data. Sasa ukishakuwa vitu kama hivi hapo Unyamwezi, watoto wenyewe wanakuja.
Na hicho cha huko ndo alikiacha guest ndo umevaa wewe pia.
Unyamwezi mjomba.
Unyamwezi ndo miwani ya kike kweli mjomba?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Miwani imekaa kama frame za duka. Sio shida, sio kwa sura hii utafikiri sikio la nani la kondoo. Wewe jioni unasikia nani uso kukaa palama na mne ngozi imekuwa ngumu kama sikio la kondoo. Mjomba vipi mjomba? Mjomba unaniangusha kwanza sasa hivi naona sikuelewelewi mjomba. Miwani yenyewe ya Uncle Zuberi. Miwani imefanana na frame ya duka. Huku umenivalia kina nini namna hii? Isije kawa na wewe ukakaa yule mchezaji wa timu gani sijui naye ukasikia nazo umevaa mwilini sasa na wewe. Angalia bwana mjomba.
Hebu sikiza mjomba, sawa? Hebu acha ngoni hela nyingi sana. Mimi kama mjomba wako, wewe ushakunishauri mimi na mimi nakushauri. Achana mambo ya kukaa vibarazani kupiga kelele kuhusu mapenzi. Alafu sikiza nikwambie kitu kingine. Huyu unaongea naye mimi demu wangu. Alafu ni simu moja tu nikimpigia mwenyewe anakuja. Simu moja tu anakuja.
Umpigie vipi? Simu si simu tu, inawezekana labda ukawa wewe, kwa sababu mimi najua wewe mjomba wangu mimi wewe magumashi. Sometimes unakopeshaga vyombo mtaani, najuaje kama na namba yake ya simu? Unazowataka mjomba wangu wewe magumashi. Alafu una tabia za kuchukua namba za simu za mademu unajisifia sifia. Wewe demu wako, demu wako, demu wako utakuwa na demu kama yule. Bwege nini?
Asante jamani. Sasa wewe naye bwana, siku ile nakwambia kabisa nina mtu. Unajua vitu vingine mnajitakia wenyewe bado. Nakwambia kabisa nina mtu nasimamisha. Haya mapigo. Angekuumiza.
Yaani kuumizwa kwa wanaume sio la kawaida, tushazoea.
Kawaida. Kawaida angekukata panga pale. Saa ingine mwangaliage, sio kila mwanamke unamsimamisha tu. Utakuja kufa.
Sawa sawa, nishakuelewa. Sasa sikia mama. Hebu simama kwa kijiji nataka nikwambie kidogo.
Tena. Ai. Maongezi tena mpaka kusimama. Ushaanza.
Kisa sasa siku hiyo mimi nilikuita kwa ajili mimi tu nikwambie. Yaani wanawake wazuri kama nyie mmeumbwa kwa ajili ya wanaume warefu, acha sio vibaka, wavuta bangi, weusi ambao hawaeleweki.
Yaani bado tu unaendelea na mada zako uogope. Sasa huyu yupo. Huyu hapo. Wewe. Kwa kumbe unaogopa. Ubabe wa bure.
Kosa sinakuwaje?
Sikiliza. Wewe nenda hivi. Hela yako njoo chukue baadaye.
Sikia mimi sina shida na la maji. Alafu na nyingine kidogo hapa nitakuongezea. Nikusaidia pesa nyingi. Mbona sio ni?
Sikiliza, hela ikatalie. Asante. Nenda baadaye.
Kuja niambia, naomba jibu langu basi.
Wewe si nakwambia nenda baadaye au? Hela umenipa, asante. Nenda baadaye.
Mtu bwana nyie apendeki. Ina shida gani? Mpaka maini yaele ndani ya maji.
Bwana, nini baadaye bwana. Baadaye bwana. Bye. Bye.
Si fikira maji yangu. Kala kenye kumbakiza. Ndo wako ukakwenda kula kesho asubuhi. Naanzia wapi?
Baby. Baby, basi ingia hata ndani.
Niingie ndani kufanyaje? Hebu ongea mambo yako chap chap, mimi nataka nipite hivi na mambo yangu kibao ya kufanya ujue.
Baby, ingia ndani tuongee jamani. Sasa ndo tunaongelea nje kweli hapa?
Mimi niingie ndani kufanyaje babu, afu tushakataana.
Ndio maana nimekuita hapa, please. Naomba unisamehe Aisha. Shetani tu alinipitia.
Ah,
Haikuwa dhamira yangu kweli.
wewe unachukulia simple simple tu yani, au sio?
Naomba unisamehe.
Wasikiliza. Usilete hizo pigo, sawa?
Unajua kwanza hapa na matatizo.
Matatizo si ya kwako. Kwa hiyo siku ile umechamba chamba umbea wako kule nini? Au sio? Leo unaanza kuleta pigo hizi.
Baby.
Au kwa sababu una shida zako ndo ile unachukulia kama kitonga fulani au vipi?
Baby, wewe nisikilize kwanza, kwanza naomba nisamehe. Hivyo vitu vingine tutaongea. Yaani hapa kwanza nilipo hata sielewi na mambo kibao kichwani yananichanganya.
Sikiliza. Si hatufagilii hizo mambo, sawa? Na wala hatuanda simple wewe. Si unanielewa? Afu pigo za kishamba si hatuna. Eh.
Nisha kuelewa, ndio maana nakwambia naomba unisamehe yaishe. Mimi nitafanya chochote nachotaka.
Au sio? Sema baridi. Sikiliza basi. Pochi yako utakuja kuchukua geto.
Baby. Kwa hiyo maana ndo tulifikia huko. Hasira zako mpaka ukamtuma mtu kweli aje nifanye.
We.
Basi sawa, twende ndani basi. Hata upate chochote afu uende. Tule ndani basi.
Usiku ukiingia, mioyo hulia kimya kimya. Wengine wanapenda kwa dhati, wengine huvaa sura za malaika, ndani ni sumu.